Kisutu Girls Secondary School, the Form 4 graduation ceremony speech on October 22, 2015. Honorable guests, the school board chairperson, the headmistress, teaching and non-teaching staff, ladies and gentlemen, my fellow students, good morning to you all. It gives me much pleasure to see you at Kisutu Girls Secondary School to witness our graduation ceremony. Karibuni sana.
Live a life that had never appeared. We know goodbye the saddest way to say, but logic is on its way. So goodbye, our dearest friends. We wish you all the best. Up the sky, God will grant them. Adios, senoritas.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Kumekucha.
Kwa hiyo hivi mtoto siku hizi umekuwa jeuri.
Nataka hela.
Yaani tabia zako za zamani zote yaani
Mama, kukuomba hela ndio jeuri? Yaani mama wengine jamani.
basi sawa, sawa. Omba kistaarabu, mimi mama yako, umesikia?
Basi naomba hela.
Heshima ifuate mkondo wako.
Naomba hela.
Nenda kachukue pale kwenye meza.
Shilingi ngapi?
2000 tu, chukua shilingi 3000, buku ya mdogo wako, 2000 ya kwako.
Maisha yao yameanza lini? Yaani bora mimi niende na 3000 shule kuliko haya. Yaani mimi niende na 2000 miaka miwili mama, nimechoka sichukui.
Wewe mtoto mbona umekuwa jeuri hivyo?
Mama, 2000 haitoshi.
Mimi mwanangu unataka niaibishe, unajua kabisa kipato changu mimi ni kidogo. Nauza nyanya, nitapata wapi 3000 kukupa wewe kila siku?
Basi ndio fungue genge, mimi hela haitoshi.
Wewe mtoto, naomba uchukue, usiongee na mimi Rose. Wewe mtoto, tabia zako mimi sizitaki, mimi sio bimdashi wako eh.
Oh. Kazi huko. Nipo. Mama, hela shule mkoa.
Hivi wewe Rose, naomba msubiri nje, anakuja sasa hivi.
Abe.
Ile hela ushachukua?
Nimechukua ndio mama, hela haitoshi, haitoshi kabisa kusema kweli.
Naomba unyamaze. Alafu Rose, hivi marafiki wangu umeanza nao lini?
Mama, huyu nasoma naye Nasra amehama shule, amehama shule.
Nasra yuko wapi? Hivi yule mtoto anaitwa Roda ni muhuni, yani sijawahi kuona. Mwanangu, mimi mama yako unajua, nimeliona jua kabla yako.
Kwa mama unamaanisha na mimi nikitembea naye na mimi nitakuwa muuni.
Ndio, ndio kinachofuata makundi mabovu sio mazuri.
Mama, huwezi kunichagulia marafiki hata mara hii.
Rose, naomba unisikilize. Jeuri zako mimi sizitaki.
Hela ya shule ni punje, marafiki nichagulie mama vipi wewe? Ah.
Rose, naona unaanza kunipenda.
Bwana, mimi naenda shule. Yule ndo rafiki yangu, nampenda. Nasra amehama shule, kwa hiyo ndo rafiki yangu pia, huwezi kunichagulia marafiki.
Sawa, nenda. Tutakutana jioni.
Kwa heri.
Msikonde. Poa, tuwasubiri. Wanakuja. Ah, ndio wanakuja.
Mambo.
Poa.
Samahani.
Vipi mzima? Ah, lakini mnazingua, tumepanga jana muda gani?
Hapa muda mrefu tunasubiria nyinyi mpaka sasa hivi hamjafika.
Ah, lakini usikonde kama kawaida.
Umezingua bwana.
Ah, bwana usikasirike na wewe kidogo.
Lakini
Haya, poa bwana.
hivi Sara, wewe unachukua hatua gani na huyu mtoto?
Mimi dada aliondoka asubuhi, eti ananiambia anaenda kwa madanga.
Nini?
Anaenda kwa madanga.
Madanga?
Ndio.
Naomba uelezea kila kitu. Tena yaani nataka nijue mwanzo mpaka mwisho. Na wewe ondoke hapo chini.
Dada ni muongo, wewe uliniambia asubuhi naenda kwa madanga, ukirudi utanipa hela.
Wewe mwache mwanangu, mwache mwanangu. Ndio ulibakia mwenye tabia nzuri na sio wewe.
Ndio alisema hivyo, anaenda kwa madanga.
Sasa sikiliza. Unanisikia wewe? Uongo.
Hapa nahisi ugonjwa mmoja hivi amazing sana.